That's the beats.
Sema kweli manishi wewe, sema kweli tu, sema kweli tusikie, sema tuyasikie maneno ya Mungu. We sema kweli tu, sema kweli, we sema nasi.
Hebu tega sikio, ninayo maneno ya Mungu, niwapashe habari binadamu watundu wanaosema mioyoni mwao hakuna Mungu na wanaoitukuza miungu. Mungu anasema anaona wivu, atukuzwe yeye, siyo miungu. Vile vile nifikishe habari kwa waumini makanisani, mna habari mnaotafuta mafanikio, miujiza, kutwa kutafuta uponyaji. Hayo ni marupurupu tu, mnatakiwa mtafute ufalume kwanza, hayo yote mtazidishiwa.
Sema kweli manishi wewe, sema kweli tu, sema kweli tusikie, sema tuyasikie maneno ya Mungu. We sema kweli tu, sema kweli, we sema nasi.
Ya, nataka kusema na manabii hata mitume wanaotumia nani hii, wakitaka mapepo ya watii. Jamani, wamepata wapi imani hii? Kristo alisema tuombe kwa imani. Leo hii mpaka chumvi kuna nini? Enyi manabii mnaferi wapi? Mkasome 2:9 wa Filipi muone jina kubwa.
Sema kweli manishi wewe, sema kweli tu, sema kweli tusikie, sema tuyasikie maneno ya Mungu. We sema kweli tu, sema kweli, we sema nasi.
Alafu niseme nao vijana watanashati wavulana, sema mnaotoa 100 kanisani 10,000 anapewa binti. Niseme nao na wasichana wale wanaovaa nguo zile za kubana, angalieni kujipamba kwenu, msiangukie jehanamu. Niwapashe habari na wababa wenye timu zao, iwe Simba iwe Yanga, wanaodiriki acha ibada, eti kisa ni dabi kwa Mkapa. Watajipanga.
Sema kweli manishi wewe, sema kweli tu, sema kweli tusikie, sema tuyasikie maneno ya Mungu. We sema kweli tu, sema kweli, we sema nasi.
Niseme kuhusu waimba kwaya, eti wazinzi nao wamo kwenye kwaya, wanaoimba kwa mashindano, wakitaka sifa kwao kwa makutano.
Wamo.
Mungu kasema wasijisifu, wasome 2:3 wa Filipi, nao watabarikiwa.
Sema kweli manishi wewe, sema kweli tu, sema kweli tusikie, sema tuyasikie maneno ya Mungu. We sema kweli tu, sema kweli, we sema nasi.
Siku hizi wahubiri ni wengi na wanahubiri mapando mengi. Mkristo akili kichwani, je, yanatokana na Baba wa mbinguni?